Ni safari ya mwisho ya Profesa Keregero Jackson ambayo imehitimishwa hapa katika kijiji cha Wanyere, wilaya ya Musoma, mkoa wa Mara. Vilio na simanzi vya mamia wananchi wa kijiji cha Wanyere vilitawala hapa, wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Katavi Antony Mtaka, ambaye pia ni mmoja wa wanafamilia ya marehemu.
Tutembee, tutembee mama. Vumilia tu mama, tutembee.
Tunakushukuru na kuombea kwa Mungu katika jina la mwanao Yesu Kristo. Asante kwa maisha yako.
Asante.
Profesa Keregero Jackson Bulemo alizaliwa tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 1950 katika kitongoji cha Msosiga, kijiji cha Wanyere, kutoka kwenye familia ya marehemu Nyakwesi Keregero Chilongo. Kulingana na itikadi za Kikristo, mara baada ya kuzaliwa alipewa jina la Nikodemo Bulemo Keregero, jina ambalo hakudumu nalo kwa muda mrefu, kwani baada ya muda mfupi mkuu wa kijiji cha Wanyere alimbadilisha jina na kumpatia jina la Jackson ambalo lilikuwa jina binafsi la mwenyekiti huyo. Profesa Keregero Jackson Bulemo alisoma na kupata shahada ya kwanza katika chuo kikuu cha Dar es Salaam, University of Dar es Salaam, mwaka 1975. Aliendelea na masomo ya shahada ya uzamili wa sayansi katika ugavi wa kilimo katika chuo kikuu cha Wisconsin Madison, USA mwaka 1978. Na baada ya hapo aliendelea na masomo ya PhD katika ugani wa kilimo katika chuo hicho hicho, yaani Wisconsin Madison, USA mwaka 1981. Yote haya yanathibitisha kuwa Profesa Keregero Jackson Bulemo alikuwa msomi mwenye uzoefu. Katika taaluma yake alifundisha kozi za shahada ya kwanza na uzamili, hasa katika elimu ya kilimo, ugani wa kilimo na maendeleo vijijini. Profesa Keregero Jackson Bulemo anaamini kuwa elimu ilimtoa kwenye umaskini, hivyo shauku yake kubwa ilikuwa ni uwezeshaji na maendeleo. Wanafunzi wake wanathibitisha kwamba nia ya profesa ilikuwa kuwawezesha kubadilisha maisha ya wanafunzi wake kwa kupitia elimu.
Kwangu Profesa Keregero hakuwa tu baba, alikuwa ni mshauri kwangu. Na kwa namna nyingine Profesa Keregero alikuwa ni kiunganishi kikubwa sana katika familia ya Keregero. Natambua sana mchango wa profesa kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni kiunganishi. Linapotokea tatizo lolote, alikuwa na uwezo wa kumpigia mtu na kuongea naye na kumweleza kwa namna gani unaweza kutatua hiyo changamoto, hasa kwangu mimi na familia yangu. Kama alikuwa akisikia tatizo lolote la Malima au akiongea na baba yangu Malima akasikia kuna changamoto, akija Dodoma lazima atakuja niambie.
Ukiacha swala la kwamba ni baba yangu, lakini profesa amekuwa ni rafiki mkubwa sana wa familia yangu mimi na mke wangu. Lakini kwa maana ya mimi na mke wangu na Chirongo na mke wake Ana, sisi tunakupa pole sana Nyakwesi, na watoto wetu na wakwe zangu wanakupa pole sana, kwa sababu baba mkwe wangu Profesa Mbiha alisoma na Profesa Keregero pia Marekani. Kwa hiyo tuna maingiliano makubwa sana ya kifamilia, lakini na kirafiki kati ya familia yangu mimi mwenyewe na ninyi. Kwa hiyo Neema anakupa pole sana. Pengine angekuwepo nchini angekuwa amekaa kama alivyokaa Mama Ana. Lakini Doris na Omari, mnajua namna ambavyo profesa alitufanya kuwa watoto wake. Kwa hiyo tunashukuru sana.
Na hapa jamii ikaaswa kutenda mema wakati wote wa maisha ya duniani.
Watakukumbuka kwa lipi? Lakini pia je, umeacha alama ipi ambayo ukiondoka watu watabaki wanajifunza?
Kwamba mtu huyu alipokuwa duniani kuna hili alilolifanya ambayo ni ishara na alama haiwezi kufutika. Tunapozungumza katika ujumbe huu umejengeka katika kitabu cha Matendo ya Mitume na katika ile sura ya 9 na ule mstari wa 36 ambapo tumemuona mtu mmoja anaitwa mwanafunzi anayeitwa Tabitha, maana yake ni Dorcas. Mtu huyu Biblia inamtangaza kwamba alijaa matendo mema, na hayo matendo mema yaliashiria kitu fulani kufanyika kwa ajili yake.
Tulipoanza kujenga sekondari hapo tulipopewa na serikali shilingi milioni 584, na akaja kwenye msiba akasikia tumeita lile jina la Ekwabi Memorial Secondary School, akasema ndoto yangu imetimia, nitajenga mabweni mawili hapa, nitajenga mabweni mawili hapa. Lakini kazi mnaanza nyie, ndugu yangu Msiba, ndugu yangu Bwire, tumeachiwa kazi na profesa, tuitimize, tuyajenge mabweni, hatuna namna.
Majivu kwa majivu na mavumbi kwa mavumbi.
Moyo wangu nataka kukaa nawe, rafiki wa karibu nina haja nawe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.